Mambo vipi? Unapenda mazoezi kama mimi? Mi napenda mazoezi sana, na kama unafuatilia mitandao yangu ya kijamii nadhani utakuwa umeona namna ambavyo mtoto kuna namna nataka kuwa, lakini hicho unachokifikiria wewe sio kile ambacho nafikiri mimi. So kuna maswali mengi sana watu wamekuwa wakiuliza kuhusiana na namna ambavyo watu wanafanya mazoezi. Anafanya kwa sababu gani? Anataka labda kuongeza shape, anataka kuwa na nguvu nyingi, anataka kuwa bondia, anataka hivyo. Kwa kila mmoja amekuwa na maswali tofauti tofauti. Lakini pia kuna watu wamekuwa wakikurupuka tu kufanya mazoezi. Akiamka asubuhi, akijisikia tu kufanya mazoezi, ananyanyuka anaenda. Alafu ukimuuliza kwa nini unafanya mazoezi, hana majibu, hajui na hajui hata utaratibu na vitu kama hivyo. Sasa leo tutakuwa na mtu ambaye atatusaidia vizuri kabisa kuhusiana na mambo mengi ya mazoezi. Yeye ni trainer, anafundisha mazoezi, nikisema hivyo. Anafundisha wanawake, anafundisha wanaume, watoto, wazee, watu wa rika zote. Ni mtu maarufu. Ukimwangalia tu mwili wake utajua kabisa huyu kweli naye ni trainer na anafanya mazoezi. Karibu sana mtazamaji wa Shamba Digital TV. Mimi naitwa Shani Nicolaus. Interview ya moto, utaenjoy kweli kweli. Ehe, King, mambo vipi za siku?
Salama kabisa. Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko salama kabisa.
Nisalimie kidogo. Kuna namna ukifanya.
Ah, mambo ya bodybuilding, ujenzi wa mwili.
Hongera sana. Hebu niambie mishe zinaendaje?
Ah, salama, Mungu anasaidia, tunapambana, siku zinaenda. Naam.
Kabla tujafika mbali sana, mwili wako huo unakupa changamoto gani huko mtaani?
Ndio. Ah, changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi kwa sababu ukishaamua kuwa na mwili kama huu umeamua kuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo mara nyingi unatakiwa uwe ni mtu ambaye unakuwa na discipline sana, unakuwa na nidhamu katika kila mazingira.
Okay.
Yeah.
Kuna kina sisi utasikia anataka mwanaume mrefu, mweusi mweusi kidogo, lakini at least yawe hau vipi usumbufu wake?
Ndio. Eh, na inategemea pia na focus na wewe malengo yako ambayo umejiwekea.
Haya ni malengo ya kwako. Sasa vipi mimi naye kuangalia?
Ndio. Ah, sasa mimi ndo mtu ambaye nafanya uchaguzi. Mimi ndo mtu ambaye naamua kwamba hiki nifanye, hichi nisifanye. Mimi nimeamua kuwekeza kwenye mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo mambo mengine nimewachia watu wengine. Mm, naam, sawa.
Okay. Nitakuja kuuliza vizuri baadaye kuhusiana na hilo swala, acha tuishie hapo.
Ah,
So far King, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya ya kufundisha watu mazoezi.
nashukuru sana. Asante.
Natamani kuweza kufahamu kwa nini leo hii unaona wewe kuna umuhimu mkubwa sana watu kufanya mazoezi.
Mm. Ah, siku zote napenda kuzungumza. Ah, mazoezi sio michezo tu. Mazoezi ni kitu chochote ambacho kinahusisha mwili kujongea, misuli kufanya kazi na kutumia pia nguvu mwili wako. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwa binadamu kwa sababu haijengi tu mwili wa nje bali pia inajenga mwili wa ndani. Kwa hiyo huwa na washauri watu wengi sana kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi inajenga mentality, mazoezi inajenga physical, pia mazoezi yanakufanya uwe na confidence popote ambapo unakwenda au chochote ambacho unakifanya. Naam.
Okay. Kuna mtu sasa hivi anawaza kwamba natamani kuanza kufanya mazoezi, lakini hajui vitu gani vya msingi ambavyo anatakiwa kuviwaza au kufanya kabla hajaanza kufanya hayo mazoezi, na anategemea wewe uweze kumshauri aingie leo.
Mm. Mhm.
Tunamwambiaje?
Ah, kuna vitu vingi sana ambavyo kabla hujaanza mazoezi unatakiwa uvifahamu na uvijue. Pia tunaweza tukashare na jamii pia ikatambua kwamba unavyotaka kuanza mazoezi kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyatambue na uwe nayo akilini. Jambo moja kwanza ni malengo. Yaani unaanza mazoezi una malengo gani? Target yako ni ipi? Unataka kupungua uzito au kuongeza uzito? Unataka kutengeneza shape au unataka kutengeneza muscles kwa mwanaume? Kwa hiyo ni kitu cha msingi hicho cha kwanza, malengo. Lakini kitu kingine nadhani ni kujua aina gani ya vyakula ambavyo unatakiwa ule kutokana na mwili wako kwa muda huo, kwamba mimi naanza mazoezi, je, mwili wangu huu ni mnene au ni mwembamba? Kwa hiyo unatakiwa pia ujue aina ya vyakula.
Unafundisha watu aina gani kwenye mazoezi? Mara nyingi ni watu aina gani? Yaani sasa hivi wewe utakuwa unajua kwamba da, mimi tangu nimeanza kuwa trainer watu aina fulani ndio wengi sana kwenye hii issue.
Mm. Ah, nafundisha watu wa aina nyingi sana na kila siku napata experience kwa watu ambao nakutana nao, lakini aina nyingi sana ni wadada. Wadada unajua wanapenda kutengeneza shape nini.
Okay.
Wakaka siku hizi wamekuwa wavivu sana. Yaani dunia saa hizi inashangaza sana. Wakaka wamekuwa wavivu, ila wadada big up sana.
Okay.
Na yani wadada ndio wanafanya mazoezi.
Kwa wadada ndo mara nyingi we.
Yaani ukiangalia hata sasa hivi duniani wadada wanafanya sana mazoezi.
Mara nyingi wakija wao, yani wengi wao wanaokuja wanataka nini?
Ukiachana na afya, sijui wanataka nini zaidi?
Wengi wanataka kutengeneza muonekano.
Okay.
Ehe, mazoezi unajua yanasaidia sana kwenye muonekano kushinda hata kwenda kufanya surgery, japo yanachukua muda, lakini baadaye unakuwa best kwa sababu unakuwa na afya alafu pia na shape nzuri. Kwa hiyo wadada wengi wanapenda kutengeneza maumbo.
Changamoto gani ambazo unazipata ukifundisha wadada?
Changamoto ni nyingi. Unajua wadada, hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke, hiyo iko wazi. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa na wadada, inabidi uwe makini sana kwa sababu unaweza kuingia na vishawishi. Unajua wadada wengi wana vishawishi na hasa ambao wanakuja gym. Kwa hiyo mambo ni mazito.
Ni zile nguo zina za gym zile au ushawishi wa aje?
Hapana, mambo ni mengi. Unajua mtu tu unaweza ukaangaliana naye tayari ukaingia kwenye hisia naye, lakini sasa ndio hivyo, kuna muda uko kazini utafanyaje? Kwa hiyo ni mimi nadhani ni focus tu.
Unakabiliana vipi sasa na hiyo changamoto ya wadada? Kwa sababu umesema wengi ndo unawafundisha na sasa hivi wengi wadada ndo wanaingia huko.
Ndio, ndio.
Unakabiliana vipi kuhakikisha unampa yule mteja wako kitu alichokuwa anakitaka na wewe bila kupoteza focus?
Jambo la msingi ni kujitambua. Lazima mtu ujitambue, lakini pia uangalie hakuna urafiki kati ya mapenzi na kazi. Lazima kuna kitu kimoja utapoteza. Kwa hiyo lazima uchague kwamba mimi nataka nifanye kazi, unafanya kazi ili kulinda karia yako na huko unakoenda mbeleni. Naam.
Unaweza ukaniambia siku ambayo hutoisahau kwenye kazi yako ya kufundisha, nini ambacho kilitokea, ni yani unasema yeah, ile siku sitosahau kitu chochote kile? Hem, tuambie leo.
Yapo mambo mengi sana. Jambo moja nadhani ni kupata makwaruzano. Unaweza ukawa na client unamfundisha, lakini yeye sasa naye akaanza sasa kukupangia. Hicho kitu nacho kinakera. Unajua watu wengi wanavyoenda gym wanakuwa tayari akilini mwao wameshapanga mazoezi ya kufanya, kwamba mimi nikifika pale nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini sivyo, kwa sababu pale unakutana na mtu ambaye ndo taaluma yake, ni mtaalamu wa ile kazi. Kwa hiyo mimi mtu ambapo anakuja ananipangia kwamba anataka afanye vile ambavyo yeye anataka, mara nyingi huwa tunagombana.
Ah. Kwa hiyo ishai kutokea uligombana na mteja?
Yani mara nyingi sana hiyo huwa inatokea, yeah, ipo.
Ah.
Mtu anakuja anakupangia cha kufanya kwamba mimi nataka nifanye hichi, unamwambia basi ungefanya nyumbani, kwa nini umekuja hapa? Umekuja hapa kwa sababu umekosa huduma ile ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo mimi niachie nifanye kazi yangu. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Yeah.
88.5 Shamba FM.